Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yap, Jumanne hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 9, tarehe ni 8 kumradhi, tarehe 8 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye amejitokeza siku hii hapa ya leo njema kabisa Jumanne. Na kama kawaida Jumanne, basi gazeti hili hapa gazeti la Jumanne ni Uwazi ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee moja kwa moja haya hapa magazeti. Basi magazeti hili la Uwazi linasemaje? Linasema kwamba leo na kama kawaida gazeti la Uwazi waga ni masikitiko mengi. Basi wanakuambia simulizi mateso ya mtoto huyu, anakuambia nasikitisha, Nyerere alivyouza nyumba yake kukwepa mgogoro. Wanakuambia hatari, chimbo la madawa ya kulevya laibuliwa huko Dar es Salaam. Anakuambia OFM waweka kambi siku tatu wanasa wanunuzi wakipishana. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ni nani kama mama, anakuambia aacha kazi ya mahakama ya mshahara wa milioni 5 kumuuguza mama yake. Hapo anakuambia mastaa hawa hivi wanakwama wapi? Anakuambia dunia inakwenda wapi? Denti la pili apewa mimba. Anakuambia DC amcharukia mtuhumiwa. Katika gazeti la Mwana Sport wanakuambia kwa Wambura arejea uraiani kwa masharti, kama unavyoona katika habari picha hapo akipokewa na mke wake. Wanakuambia kisa jezi ya Simba Msola ukweli ni huu. Anakuambia Yondani Nyoni wagumu kung'oka. Anakuambia noma Simba mbele wewe wembe nyuma ukuta wazege. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia hatumtaki Solskjaer hatarini kwa mashabiki kumtaka Pochettino. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia uamuzi mgumu Yanga, wanakuambia Dr. Msola awaambia mashabiki tumesikia kilio chenu, mapro wanne tu kubakia kundini, wagumu akina Jafari wapewa shavu. Hapo anakuambia hapa UD Songo yatajwa sakata la Mkude. Anakuambia Wenger atoa neno ishu ya Pogba Man United, Agrey fiti kuivaa Simba, De Gea akili mambo ni magumu. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia wachezaji waijia juu Tottenham, anakuambia amefulia wakongwe wamshukia Rashford kisa kiwango chake. Magazeti ya Hard News sasa anakuambia mkurugenzi wa usalama astafu afariki dunia, anakuambia siri nyuma ya pazia TPA, anakuambia masharti 11 ya Wachina bandari Bagamoyo ya warudia bilioni 50 za jenga flow meters kukamilika Juni 2020. JPM kuzindua treni inayobeba semi trailer 500 bandarini. Anakuambia mamia yaongozwa na wakurugenzi 7, bodi 7 za kwa miaka 15. Hapo anakuambia Wambura huru kulipa milioni 100. JPM acha kilio kicheko Rukwa, bilioni 1.6 za watokea Pwani vigogo East Africa Ziwa Victoria. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia De Gea aponda kiwango Man United, Wambura huru kulipa milioni 100. Pia anakuambia Kenya yaibeba East Africa Community dunia, tumeanza rasmi mbio za ubingwa huko Yanga. Gazeti hapa la Mwananchi wanakuambia mimba za utotoni Rukwa za mkera Rais Magufuli, hoja 6 za Chadema kwa msajili. Wanakuambia wapeleka barua siku 2 kabla ya muda uliokuwa umepangwa. Anakuambia msaidizi afichua maagizo yaliyoachiwa na Nyerere huko London. Anakuambia mkurugenzi wa zamani usalama wa taifa fariki dunia. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia timu 5 za kosa furaha ligi kuu bara. Wanakuambia si bao la Makame tu, yapo mengi yenye utata duniani. Nipashe wanakuambia asimulia alivyonusurika kuuawa na Simba njiani akienda shambani. Wambura Tenga wa kwanza msamaha wa JPM. Anakuambia wakamilisha utaratibu na kuachiwa. Meneja TRA akili utakatishaji wa milioni 120 zaidi wakubali yaishe. Hapo anakuambia Magufuli awatolea uvivu mafataki. TPA yaanika upigaji wa magari mipakani. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Stars ya chelewesha rungu Mkude Simba. Anakuambia utata ulipo bao la Yanga pamoja na Costa. Mshika kibendera namba 2 atajwa huku.
Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia mkurugenzi TPA afichua wajanja walivyotaka kukwamisha bandari. Sox L nipo tayari kutupiwa lawama. Vigogo 13 warudi uraiani. Maimu wa NIDA agoma kukiri kosa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Anakuambia kwa Eli Mzee Epson, anakuambia amezaliwa Bena 4, amekufa 2019. Magufuli ashusha rungu mimba za utotoni. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Aussems ni dozi kwa kwenda mbele, Yanga Costa ilikuwa lazima wapigwe. Anakwambia hapa Makame afurahia kuwafuta machozi Yanga. Gazeti la Majira hapo anakwambia mimba za wanafunzi za mtikisa Magufuli, aonya vikali wanaowapa ujauzito, aagiza viongozi wawajibike, ahimiza wazazi wawakanye watoto. Aikuna TMWA yampongeza. Anakwambia wizara yapongeza mapato ya sekta ya mifugo ya uvuvi. NMB yazindua huduma mpya za benki kwa njia ya simu. Korosho kununuliwa kwa mfumo wa zamani. Hapo anakwambia hapo utetezi wa Mbowe, vigogo Chadema wazidi kukwama, vigogo wa benki ungama kwa DPP. Wambura huru Wambura huru alipa kianzio milioni 20. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia Wambura achiwa huru kwa masharti, alipa kianzio cha milioni 20. Hapa anakuambia Aussems aja na mikakati mizito kuimaliza Azam. Katika gazeti la Uhuru wanakuambia uandikishaji uchaguzi mitaa kuanzia rasmi leo, maskini wote Tanzania kunufaika noti za TASAF. Twende katika gazeti hili hapa jingine wanakuambia hili la Uhuru wanakuambia ajira kwa shemeji ya Mponza dead. Aha. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa wanakuambia madai ya Dante aibua mapya Yanga, uongozi wakili kudaiwa mamilioni, klabu ziwatumie wachezaji wa under 20. Haya, tuende katika gazeti ya watu Tanzania Daima wanakuambia NMB Mobile Clinic sasa ni NMB mkononi. Anakuambia Simba Sport Club kuongeza chaji Kigoma, mimba shuleni za mtesa Rais Magufuli. Anakuambia mikakati ya CCM kuchomoa Mbowe ya vuja. Anakuambia Chadema wajibu barua ya msajili uchaguzi wa chama Disemba. Wanakuambia Wambura Dr. Tenga walipa mamilioni waachiwa. Haya, mke wa Tambwe Hiza ataabika, aliyetalikiwa miaka 22 apewa mirathi. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kichefuchefu, rekodi ya Man United ya Solskjaer ya aibu tupu. Msola mimi na Mwakalebela damu damu Yanga. Anakuambia Simba Sport Club kuongeza chaji Kigoma. Anakuambia mambo bado Jangwani huko. Gazeti la Jiji wao wanakuambia afisa mnunuzi na mzabuni Iramba akamatwe kwa kugushi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Anakuambia polisi Dodoma wamchefua DC, Messi afunga bao la 100 nje ya boksi. Anakuambia viongozi presha tupu, ziara ya JPM huko Rukwa. Wafanyabiashara wa soko la Mandela kicheko awapa moto awasha moto kwa uongozi halmashauri ya Sumbawanga. Anakwambia wanafunzi 8 mbaroni wakidaiwa kuua mwanafunzi mwenzao. Anakwambia Makonda ataka jengo la halmashauri ya Ubungo likamilike Disemba. Pia anakwambia watu 5 wafariki kwa kusombwa na maji. Majaliwa asema uagizaji bidhaa nje utaendelea kupungua nchini. Katika ukurasa nyuma hapa anakwambia Wambura aachiwa huru kwa masharti. Pia anakwambia Nsanzurwimo kocha mpya Singida United, Simba Azam za windana. Mpenzi mtazamaji, au magazeti ndio yanaishia hapa siku hii hapa ya leo, siku ya Jumanne tarehe ni hii 8 mwezi huu wa 10 mwaka 2019. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hapa njema kabisa ya Mkatavi TV.